Hello my good people. Hello everyone. So far so good, I'm good guys. I'm happy, I have the joy of the Lord. Sababu naona mambo inaenda vizuri, although sometimes inakaa ni kama inataka kutu confuse kidogo, but we are not ready to be confused. Okay, now I want to tell Freddy, you are a wise man. I know you as a wise man, and still you should know that you are handling a wise guy. Una handle mtu mwerevu sana, na yule mtu anataka kukuonyesha that werevu yake ni kubwa kuliko hiyo yako. The reason as to why I'm saying this is that Bravo wakati amekuja, yeah, Kenya is just but a village, but in that village ndiko umeweza kushikwa, unatambua zile kaunti zingine, sababu kule ndiko mnatoa nguvu zenu, but umeshikwa in that village. And we have no problem with that because Kenya is just but a village. Lakini kulingana na venye Bravo anasema that hawezi jaribu kumention the place. Before alikuwa amesema atawaelekeza kwenye house manager yuko na kwenye Charles yupo na kwenye Ibrahim yuko, and it good kama anaweza fanya kitu kama hicho. But sahii anasema I can't mention the place but I can take you there. Hiyo ndio ile werevu ambayo anataka kutumia hapo. Hawezi mention the place but atawapeleka pale. Na mjua akiwapeleka pale ni lazima kukue ile place inakaa a lot of goons. So Bravo anatafuta njia yake yoyote yenye anaweza okolewa nayo, yenye anaweza torokea nayo, sababu anajua the moment mtaland pale, hata kama atakuwa amefungwa, wale magoons wote wenye walitokelezea ile siku, wale wengi mulimaliza. Na that time mkiwamaliza, mkumbuke, ama mkipigana zile vita mlipigana pale, mkumbuke amkuwa mmeshika Bravo. But sahii mmeshika Bravo na wako na uchungu yenu. So the moment mtaland pale, ile kichaka imejaa wale magaidi, then wakuje waone Bravo wao ameshikwa, wanaona venye anateswa, wale watu pale itakuwa kufa kupona. So it better kama angeweza kuwaelekeza mwende, but msiende na Bravo. Msiende na Bravo, sababu Bravo pale wakimuona tu ile machungu itajaa na watakuja pale na umbaya mwingi sana. So it better mwende tu vyenye mmezoea kwenda mkiwa the team of Senior Dave. Hata kama mtaenda tu venye mlikuwa mmeenda pale, venye mlikuwa mmeenda before, bora tu muweze kuongeza the officers. Sababu knowledge yenye Bravo wako nayo ni kwenda pale aweze kuokolewa na wale goons. Hiyo tu ndio ile uwerevu wako nao, na mjue mkiingia pale bado mnaenda kupatana na Stano. So I don't think it's safe mkienda na Bravo ati Bravo anaenda kuonyeshana kwenye house manager yupo, kwenye Ibrahim yupo, kwenye Charles yupo. I think it better when you go as a team Senior Dave na Bravo awachwe behind. Hivyo ndivyo naweza suggest, sababu mkienda na Bravo naona hatari mbele na hatutaki kurisk. Hata kama tunajiamini, kuna mambo hatutaki kurisk, sababu there we will be risking. We will be risking. Tunajua hawa ni watu wako na mambo mingi sana, wamesema that they are supported internationally because Kenya is just but a village. So Freddy, you are a wise man. Tumia your knowledge na uone mbele chenye kinaendelea. Huyu jamaa bado hajashusha kiburi, kiburi yake iko juu sana, sababu anajua Mavingumu anamshughulikia, lakini naye hatuwezi. Ile maombi yenye imefanywa na Pastor Joshua na tunajua hadi saa hii ako kwa maombi na maombi inaendelea, sijui ni nini hiyo haitaweza kuvujavuja hizo nguvu. And Mavingumu is just but a normal person, is just that he is using the evil powers. And those evil powers, they are all controlled by our God, because our God is greater than those evil powers. So asiringe sana na nguvu za ubinadamu. Asiringe sana na asijione sana that hawezi fanywa kitu ama hakuna kitu inaweza tendeka, sababu kuna nguvu ziko nyuma yake.
Sababu kuna mtu anamshughulikia, yule sio Mungu. Na Mungu kutaka kumaliza yule mtu, it's just but a second. Just like the way I said guys, before Senior Dave wakuje kushika Bravo, I said Mungu akiachilia Bravo, the moment tu atamuachilia hivi, it's just but a second, Bravo akuwe ameshikwa na hata jua hata akishikwa. It didn't go even for months. Alishikwa kama hayuko ready. So even now it just but a second. Sekunde tu kidogo sana, na Mungu akuwe amemalizana na yule mtu. If yule mtu ndiye ataweza kusumbua watu wa Mungu, let me tell you guys, these days mahofu imejaa sana duniani. Mahofu ndio imejaa, ndio mingi kuliko wa mcha Mungu. So the moment mcha Mungu ameingia kwa maombi, ile maombi inaenda tu direct. So I'm 100% sure, na sababu tumeona the team Senior Dave imeanza maombi, niko sure Mungu, God is going to do something great. God is going to do something which will make us smile. God is going to do something yenye tutaona imefanyika kirahisi, lakini ni Mungu atakuwa ametenda. So Bravo, hiyo maringo yako, hiyo kiburi yako najua itashuka, na tunaona inaendelea kushuka. But what we are praying is that Mungu wetu ataonekana katika hii safari, sababu ni ngumu, ni ngumu na ni rahisi Mungu akiwa. I know prayers can move mountains. Prayers can move mountains. That is what I believe. Na najua huyo house manager Ibrahim na Charles wote watakuja kupatikana. Charles, popote ulipo, popote umejificha, Mungu atakuanika tu, hata hautajua, hata kama uko kwa nyumba hautajua ukijitoa kwa hiyo nyumba na ukijileta, hautajua hata kama umejificha wapi, you will not know. Hautajua venye utajitoa pale na ujianike, hautajua venye utafikiwa mahali upo. Hautajua. So we jifiche kabisa, but when your time comes, God will make us smile. What I know is Charles atapiga magoti mbele ya Senior Dave. Guys, I'm ready for that. Najua Charles atapiga magoti mbele ya Senior Dave. Najua Charles ni yeye atakuja kuanika hii timu yote. So popote alipo, hata kama anakulia meza moja na Mavingumu, ajue kwa huyo Mavingumu, Mavingumu aliumbwa na Mungu. And our God is great. So hakuna, we are not fearing anything. We are not fearing anything because we know that our God is great. In fact, tunaringa na Mungu wetu. Acha wao waringe na tumiungu twao, sababu wanajipiga kifua, sababu watule tumiungu twao. Yaani wamedharau mpaka president. Then unaniambia Bravo anaweza respect Freddy? Hawezi, sababu anajiona bado yeye ndiye king, anajiona yeye ndiye mkubwa, anajiambia that these people are coming to help me. But until when you realize that these people will not help you. Hata upige mi huyu jamaa, hata apige magoti aombe msamaha, hata aseme nimeokoka, I can't believe. Still naona ako in a mission, still naona akiplani evil things. Huyu ni mtu siwezi amini hata kidogo. So guys, we are waiting to see God making us smile because I know our God is great na hatujawahi mlilia. God will never ashame his people. Mungu hatawahi shindwa. Let me tell you guys, Mungu hatawahi shindwa. God always walk with his people. Ni venye tu anakuanga amenyamaza pale, anapeana kanafasi kidogo waone what can you do. We mwenye unajigamba, what can you do? Do it now. Anakupea kale ka chance. But the moment ataona ni kama unaenda kugrab, Mungu wetu naye anatokelezea, anakupigania. So what I know is that our team is going to win. Everything we are going to get it back. Kila mtu mwenye amepotea tunaenda kumpata back. Tutapata house manager, tutapata Ibrahim na hadi Charles Gaindi atashikwa. Atashikwa guys. So we continue praying because hapa tunapigana tu. This is a spiritual war. Hapa hatuhitaji nini? Hatuhitaji mambo mingi. Hapa tu ni kupiga magoti. Ama aje watu wangu, hapa hatuhitaji ati nini? Hatuhitaji kukua na nguvu, hatuhitaji kukua na ati with big people.
No, hawa wenye wanaona wadogo wakiangalia Senior Dave hivi wanaona kamtu kafupi, wakiona Pastor Joshua hivi wanaona kamtu kadogo, wakiona friend hivi wanaona huyu ni DCI tu mdogo. Hatutaki wakubwa. We just need to kneel down before God na tumwambie hii vita siyo yetu, ni yako, nachukua nafasi. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Continue subscribing, continue viewing, continue sharing. I love you so much. Continue even commenting good comment. Thank you so much. Nawapenda sana tena zaidi. Bye. We meet to the next video.